Tuende moja kwa moja kwenye soga ya kwanza. Soga yetu ya kwanza leo tumeona kuna video moja imekuwa ikisambaa na ikimuonesha mwanamke, na hata sio mama mtu mzima, ni mdada tu, lakini alikuwa anafanya kazi ya kunyoa, yani ni kinyozi, ananyoa nywele huku kichwani. Amekaa akimnyoa mzee mmoja hivi, anamnyoa vizuri, na wakati anahojiwa pale akanaulizwa, anaulizwa wewe kwa nini umeamua kufanya hii kazi? Akasema mimi nimesoma na taaluma yangu kabisa, lakini nimeamua kufanya hii kazi kwa sababu sikutaka kuchagua kazi, nilikosa kazi. Lakini wakati anaanza yeye kama mwanamke, wengi walimuona kama hii kazi ya kiume utaweza, na kuna baadhi ya wanaume pia wakawa hawamwamini kama kweli hiyo kazi ataweza. Anaitwa Maisha Salum. Saluni yake iko Kinondoni tu pale. Yaani tunamwongelea Mtanzania kabisa. Kwa hiyo yeye ndo kazi anayofanya, na anasema sasa hivi anafanya hiyo kazi kwa ukubwa, watu wanamwamini zaidi kuliko hata alipokuwa anategemea. Sasa tumeileta sisi hapa. Sisi ni wanawake, sisi ni wadada, sisi ni warembo, sisi ni wazuri. Lakini kuna watu wengi sana wanachagua sana kazi, wenye elimu zao, wenye mionekano yao, anaona hii siwezi, mimi natakiwa nifanye kazi fulani. Una ushauri gani kwa watu wanaochagua kazi?
Na mimi mwenyewe ni mmoja wao ambaye anachagua kazi. Kwa hiyo yani, kwa sababu listen, daktari anaenda kubeba zege jamani, mtu kasoma miaka yake 5 7 huko sijui kafa,
Ndo kakosa sasa.
Inategemea majira ngumu.
anaenda kubeba zege jamani.
Atabeba
So kuna vitu ambavyo I get it kwamba life happens. Maisha hayaendi kama ambavyo unapanga. Wakati mwingine unasomea taaluma fulani, unadhani unaweza ukapata kazi hiyo, una wish nataka kuwa mwanasheria, nataka kuwa sijui nani, nataka kuwa nani, alafu unaenda maisha yana happen, unakuwa hauna jinsi. Najua kabisa hata huyu dada ambaye amekuwa kinyozi sio kitu ambacho alitaka kufanya, lakini ni kwa sababu maisha yametokea hivyo, imebidi afanye hivyo.
kabisa.
So unabadilika na jinsi situation ambavyo zina happen. Mimi hapa kusema kweli, na Mungu tu amenijalia kwa kweli, kwa sababu kitu nilichosomea sio ambacho nafanya kazi, lakini kitu ambacho nafanyia kazi ni kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya. Sijui mnanielewa?
Okay.
Yaani enda kusoma kitu ambacho hakikuwa passion yangu, alafu mwisho wa siku nikaja kupata kazi ya passion yangu.
Hakikuwa passion yako.
So lakini kazi na passion yangu sikuenda kuisomea, yani umeona? So mimi nimesoma sheria lakini nafanya kazi kwenye media. I've always wanted kufanya kazi kwenye media toka niko shuleni, na kila mtu ambaye nimesoma naye anajua kabisa yeye Bhoke anafanya kazi ambayo alikuwa anaitaka kuifanya. Na nilivyoenda kusoma sheria, nilienda kusoma sheria, yani ni story ndefu tu ilikuwaje mpaka nikaenda kusoma sheria. Lakini though kuna watu ambao wanasema kwamba Bhoke, you would make a, yani wewe ungekuwa mwanasheria mzuri sana. Unaelewa? Just kwa sababu how I am. Nasema ungekuwa mwanasheria mzuri sana kama ungekuwa mwanasheria. Anyways, coming to that. Mimi kusema kweli kuna kazi ambazo siwezi kufanya. Naomba tu niwe mkweli. Siwezi kufanya. Sijui yuko mbeleni mtu umejaliwa nini na vitu vitatokea vipi, lakini to be honest kuna kazi ambazo siwezi kufanya kabisa. Yani siwezi. So kama
Mfano kazi gani?
let's say kwa mfano conductor wa daladala. I am not saying kwamba hii kazi si nzuri, na nimeshaona makondakta wanawake na nimeshafanyia interview makondakta wanaona kazi kama kazi zingine, but mimi siwezi kuifanya hiyo kazi binafsi, siwezi kufanya kondakta wa daladala.
Wa kike, yes.
Kingine ambacho siwezi kufanya which of course zile kazi zetu fulani zile siwezi kufanya zile, yani kwamba mtu unasema maisha yamenipiga, kwa hiyo nifanyeje? Mtu anakuwa barabarani ana yes, mambo yasiyoeleweka, labda anauza madawa kulevya au anauza mwili wake au anafanya nini.
Njia ya kutafuta pesa kwa mambo yasiyoeleweka.
Kubeba zege
Kazi nyingine.
sidhani kama nitaweza kufanya. Mungu, God forbid.
Hilo karai naona tutakuwa unaamka nalo kila.
Nabeba chuma gym, but I don't think kama nitaweza kufanya kwa kweli. Da, yani but kuna kazi ambazo mtu alikuwa nadhani kwamba Bhoke huwezi kufanya, au mimi mwenyewe nilikuwa nadhani kwamba siwezi kufanya kazi kama hii, lakini sasa hivi nadhani naweza kufanya.
Noma kweli yani.
Kushona.
Ni kitu ambacho hukuwahi kuwadhania kama utaweza.
Fundi cherehani, but nione today where I am.
Fundi cherehani wa kisasa.
Umeelewa eh? Yani napenda kwanza, yani napenda kwanza sana, nataka kwenda kujifunza, naenda shule kujifunza kushona. Unajua kushona, yani kushona kabisa, yani kushona.
Ndio.
Umeona? So mimi yes, kuna kazi ambazo nachagua pia na kuna kazi ambazo yani siwezi, chache ambazo yani, lakini kuchagua kazi mimi mwenyewe ni mmoja wapo kwenye kuchagua kazi. Kwa hiyo sina ushauri kwa watu wanaochagua kazi because I'm one of them.
Ehe, mwanne.
Of course, bila shaka siwezi kwa upande wangu pia nikafanya kazi ambazo kwa namna moja ama nyingine Kwangu yani siko comfortable nazo kufanya hizo kazi according to my status na nini, umenielewa eh?
Uzifeel.
Siwezi kwa kweli. Kwa mfano utakuta mtu mwingine anaishi mjini kwa ajili ya kudanga tu yeye, anacheza na simu tu yeye, namba fulani nitumie kabisa 50 yangu,
Nakuja.
habari ya kukopwa staki, nimechoka nini, siwezi kufanya kitu kama hicho
Unakopa.
Na kutolea hapa.
tena. Usisahau na tena mwingine wengine wameenda extra miles, wanakwambia na ya chumba pia tuma. Sasa chumba nyumbani kwake, hicho chumba alichopanga hicho mnakwenda kumalizana huko huko, yani ile 20,000 na kwenda kule ya kulipia, yani anakuja kumaliza huku huku. Kwa hiyo mnapigana mahesabu, bwana, ukitaka hii lipa kiasi fulani, ukitaka huku lipa kiasi fulani, chumba kiasi fulani, anatuma mzigo, unakuja kufanya. Mwenyezi Mungu aninusuru katika hilo. Lakini na pia kazi nyingine ambazo hazitakiwi hasa kiserikali la Mwenyezi Mungu pia hazitaki na hazipendi, siwezi kuzifanya hata kama nikiwa nimepigika vipi. Ila genge naweza nikauza genge, naweza nikafanya biashara.
Mama ntilie.
Mi nimeishi katika mazingira ya ukuaji ya kufanya biashara ndogo ndogo. Mi niko nauza chips za shilingi 50. Chips za shilingi 50 nimeuza mimi, visheti ni kwa mamangu anapika, ice cream naenda kuuza kwenye viwanja vya mpira wakiwa wanacheza, juice naweza nikafanya, lakini hizo kazi nyingine ambazo ni hatarishi hata pia kwa afya yangu, kat abadan siwezi kufanya.
Haya, mimi binafsi jamani, siwezi kufanya kazi ambazo zinashusha utu wangu. Yaani za maana kama hiyo Boke alivyosema, kuuza mwili wako ama yani kufanya kazi ambazo zitanifanya nitumie nguvu eti ili nipate hela. Kazi za kujirahisisha rahisisha ndo kazi ambazo siwezi kuzifanya. Lakini ushauri wangu kwa mtu ambaye anachagua kazi, mimi ninaamini kabisa kwamba kujaribu sio kwamba wewe ndo umeshusha kiwango, kujaribu sio kwamba ndo hauna elimu ama elimu yako uliyosoma miaka 4 imeisha. Unaweza ukawa umesomea udaktari, lakini kufanya biashara, kujaribu kufanya biashara fulani hata kama ni ya kuuza nyanya, yani unaweza ukaiona it's just a normal business, lakini ni kitu ambacho kitakusaidia, kitakuongeza experience. Kuna vitu mimi niliwahi kuvifanya, vitu ambavyo sikuwahi, yani kwa mfano mimi si Dabuka alikuwa anapenda kufanya, alikuwa amesomea mwanasheria. Mimi nilikuwa nataka kusomea flight attendant, kazi ya kwenye ndege. Ilikuwa my dream tokea niko mdogo mpaka nakua. Nimekatishwa tamaa, lakini bado nilikuwa nataka nifanye kile kitu. Nikaanza kusomaga online. Nimesoma, nimefika chuo nikabadilisha kozi. Sasa hivi nafanya utangazaji. Hata flight attendant sikumbuki tena. Kwa hiyo kuna namna fulani you don't know what life is choosing for you, lakini isikufanye wewe ujifunge kwenye boksi kuamini kwamba mimi na elimu yangu hii hapana, sijui nini. Kazi kama hivyo kunyoa, kazi kama kwenda kuuza mama ntilie, kazi kama kufanya kazi hotelini, kazi kama kufanya kazi, yani hivyo, hizo ni kazi ambazo zinawezekanika, lakini kazi kama kushusha utu wako na thamani yako na hadhi yako kama wa kike au wa kiume, hiyo hapana. No.
Kuna kitu nimenoti kwenu, mlivyosomea sivyo ambavyo mnavifanyia kazi,
Yes.
Ndio.
lakini mimi nilichokuwa nakitaka ndio hichi ambacho nakifanya.
Ndio nakifanya.
Mimi nilichokuwa nakitaka ndo nakifanya.
Nashukuru.
No, there's a difference.
Mimi sikuwahi kutaka hichi.
Yaani ulichosomea sheria,
No, no, no. But nilichokuwa nataka kukifanya ndo nakifanya.
Ni hichi. Alisoma sheria lakini
Yani I'm living my dream
ndio
ni hichi.
basically.
maana nasema na maisha mimi nilichokuwa nasomea ndio hicho hicho nasomea, ndio hicho nakitaka kukifanya.
Ndio hicho tunachokifanya.
Basi.
Haya, hiyo ilikuwa ni soga yetu ya kwanza.
Vi
Kabla hatujaondoka, nataka niwaambie kuhusiana na Kilimanjaro Institute, Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Institute of Tech Management.
Umekunywa maji, mleteni maji ya Kilimanjaro kwanza anywe.
Niache bana. Chuo cha Kilimanjaro kipo pale Sinza Mapambano na Mwenge. Mkuu wa chuo anakukaribisha sana sana sana. Unasubiri nini? Ndio tunaenda mwezi wa 12 mwaka huu unaisha, lakini ni vizuri wewe uende ukachukue fomu mapema. Kuanzia mwezi wa kwanza watu wanaingia shuleni na huu ndo wakati wako sasa. Kuna kozi nyingi kama IT, Business Administration, Accountancy, Front Office and Hotel Management, lakini pia kuna ofa jamani ya kozi fupi kama CCTV camera, unataka mambo ya ulinzi, vitu vya msingi vya kusomea, video production, computer application, mambo ya umeme, electrical installation, hivyo yani. Na chuo kimeweza kutoa wanafunzi wakiwa na weledi mkubwa mzuri sana, wameweza kujiajiri, kuajiriwa. Sio unaenda kusoma wala uelewi unataka kufanya nini, Kilimanjaro itakusaidia kuyasolve hayo mambo. Namba za simu ni 0715 0758 40 au 0754 864 361. Tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ya viwanda.
Tunaenda mapumziko, alafu tunarudi hapa na kinachofuata.